Shalom mwana wa Mungu, ninakusalimu kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu asifiwe. Nina ujumbe hapa kutoka kwa Roho Mtakatifu na nashukuru Mungu kwa sababu nimejifunza sana kusikia sauti ya Mungu, na pia wakati Mungu anataka utoe ujumbe na wakati ambao anataka ungoje kidogo. Yes. Ezekieli, kitabu cha Ezekieli sura ya 33 mstari wa 3, ukisoma tu ukiteremka, kuna mahali ambapo Mungu anasema anapokuletea ujumbe, ukionya huyo mtu, hiyo damu ya huyo mtu haitakuwa mikononi mwako, lakini ukinyamazia like unataka tu aangamie, hiyo damu itadaiwa mikononi mwako ama itakuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Heri mtu akwambie ukweli, wapendwa katika Kristo. Heri mtu akwambie ukweli, mpendwa katika Kristo, kuwa hiki kitu ni kibaya ili uweze kuacha, si ndio? Kuliko ule mwenye anakuficha na anaona hiki kitu si kizuri. Kuna watu wengine ambao unafanya tu vitu lakini wanakusifia, yani hawahukumiki ndani yao, like amehukumika hiyo hayumo. Kuna watu ambao wanakuacha tu like unatumikishwa na falme ya giza, lakini wanakuacha tu like wanataka uangamie hivyo tu. Ya kuna wengi ambao wamekewa hizo roho za ukatili, roho za wivu, roho za chuki. Sasa akiona ukielekea katika kona ambayo sio, yeye anafurahia tu. Yeye hana haja ya kukaa na wewe ataka kuonya, akakushauri, hana haja. Bwana Yesu asifiwe. Na juzi tu nimetoa video nikaongelea kizazi cha Kaini, wana wanake ambao hata hawana haja na wokovu, hawana haja na mambo ya Mungu kwa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hata uwafunze, uwaelimishe, yani hawana haja kabisa na hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Niko na ujumbe hapa, na ujumbe huo leo kuhusu huyu Erica Mukisa. Erica Mukisa niliona ametoa ujumbe wa kuelimisha watu, ya watu walikuwa wanamsifia. All of a sudden alipata umaarufu akajulikana. Yes, wacha niseme hivyo, na nashukuru Mungu kama ni yeye alifanya ajulikane, ya alitaka ujumbe ufikie watu wengi. Ya tunashukuru Mungu kwa hilo. Kitu ya pili, Erica alipopata umaarufu na fedha, ya akawa anafuatiliwa, na mpaka sasa hivi watu wanamfuatilia, angali maarufu, si eti umaarufu umeshuka, ya yuko maarufu, lakini nalia ndani yangu. Nalia kwa sababu gani? Nimeona vitu ambavyo Mungu amechukizwa navyo kwa yeye. Sijui kama Mungu ameongelesha watu kadhaa kuhusu Erica ama ni mimi tu, ya lakini mimi nimesema wacha niongee initoke. Bwana Yesu asifiwe. Na pia Mungu afurahie kwa nimefikisha ujumbe. Isaya sura ya 58, hiyo ni 58, mstari wa kwanza tu. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubirie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Walakini, mstari wa pili, walakini wanitafute kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao, hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu, husema mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamu siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Ya Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao hawafuati sheria za Mungu, kuna watu ambao hawatii Mungu. Erica kuanzia tu kwa muonekano wa nje, Vile amejipaka hayo makucha, kila kucha na rangi yake, kila kucha la kidole na rangi yake, mavazi yake, mahereni. Yaani Mungu anamwangalia, roho ya kuasi imemuingia, na akiendelea hivyo at the end atakuja sasa apotee kabisa. Inahitaji tu neema ya Mungu kwa sasa hivi. Sijui kama atafikiwa na ujumbe ama Mungu ataongea pia kupitia watu wengine ili huyu mwanadada asikie na abadilike. Na kama kuna mtu anamjua na ako karibu na yeye, anaweza anza kumuongelesha huyu mwanadada asipotee sana. Yes. Vitu ambavyo ameanza kufanya ni vitu ambavyo unaona tu ni kama ako katika ufalme wa giza, anatumikishwa. Aidha maybe anajua ama ajui. Bwana Yesu asifiwe. Juzi ametoa wimbo ambao ukiangalia huo wimbo hata Si wimbo wa kuangalia mara mbili, maana kila kitu ambacho kiko ndani ni mambo ya mataifa tu. Wasichana wamevaa suruali, yani trouser. Deuteronomy 22:5, Kumbukumbu la Torati sura ya 22 mstari wa 5 inaonya wanawake kuvaa mavazi ya wanaume na wanaume pia imewaonya kuvaa mavazi ya wanawake. Lakini sasa yeye ajali wa mavazi ajali. Unajua hata watu wakimwangalia hivi wa mataifa wataona ni kama katika ufalme wa Mungu sisi ambao tumeokoka tuko serious. Watu wa mataifa wataanza kutudharau na kutuchukulia kuwa sisi tunamzaa. Ni mtu ambaye ni icon katika Christianity, yeah, ambaye amekuwa akiangaliwa, amekuwa kielelezo kwa watu wengi, ametoa ushuhuda wake watu wakafuata. Nifuatilia tu vitu vichache, lakini kuna mahali ambapo nilianza kusikia tu roho inakataa. Nikijaribu kufungua mambo yake nisikize, roho inagoma tu. Lakini Mungu bado anampenda, Mungu anampenda. Kama anataka ujumbe umfikie na ameanza kutumia watu kadhaa ambao wanaona mambo ya rohoni, hakika akitii sauti ya Mungu na kuifanyia kazi, hakika ataokoka. Na sijui ana mume pia ndio influence yake. Mume ndio yafaa akuwe kielelezo, kiongozi kwa familia. Lakini naona pia mume ni kama amekamatwa, pia yeye ni kama anatumikishwa, maana mume ndio yafaa aongoze familia jinsi nilivyosema. Yes, akiona mwanamke anaenda astray amwambie iko hivi, tunafuatiliwa na watu, tunaonekana ni watumishi wa Mungu, so waacha hata hiyo kwa public ionekane. Ya, ionekane. Wajua shetani anaweza kuanza kutumia na usijue. Na pia ninalaumu watu ambao wanatuzingira. Wakati mwingine hawatuambii ukweli, Hawatuambii chenye inafaa tusikie, wanatufurahisha. Ni unafiki. Wanakufurahisha ili hali huku wanakuongea, Of which si vizuri. Mungu anataka tuongee, tupaze sauti zetu, Tuambie watu makosa yao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Ya, kama tunaona ndugu katika Kristo anaenda kwa njia ambayo sio, tuna right, tuna haki ya kumwambia huyo mtu ijapokuwa yuko mbali na watu wanamfuatilia. Unaweza kuwa maarufu, Mungu akakufanya kuwa tajiri. Ya, hiyo ni sawa kabisa, lakini si hizo vitu zikufanye uasi, uanze kubadilika na kutumikia miungu migeni bila kujijua. Ama kama hata unajua unafanya kosa, what if unakufa katika dhambi hiyo? Mungu ni mtakatifu sana. Hakuna kitu najisi kitakachomkaribia. Hakuna kitu najisi kitakachoingia mbinguni. Ina maana ukiwa na kosa, ukiwa na dhambi zako na uendelee hivyo hivyo, hujatubu, hujabadilika, sasa umeachana na Mungu kabisa, maana unaona umaarufu, pesa inaanza kukudirect. Wajua pia pesa kuna roho nyuma yake ambaye kama huna neema ya Mungu na nguvu za Mungu hauwezi shinda hiyo roho. Utataka ufanye vitu ambavyo vitakuletea pesa nyingi na nyingi. Huyo ni mamo, ni pepo anaye control upande wa pesa. Pia huu umaarufu tu wa mitandao kuna mapepo nyuma yake. Yeah. Kuna vile Mungu anaweza kufanya ukawa maarufu kwa sababu ya kazi yake. Yes. Lakini sasa kuna wengine huwa wanafika mahali wanafungua milango, yani kwa dhambi zao ama kufanya vitu ambavyo si mapenzi ya Mungu. Sasa vitu ambavyo wanafanya vinafungua milango ya mapepo ama miungu migeni kuanza kuwatumikisha. Mungu anasema na wana wa Israeli. Hili andiko limekatalia kwa kichwa, hata sijui kwa nini. Hili andiko limekatalia kwa kichwa kuanzia jana. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 kuanzia mstari wa 9. Mungu anaambia wana wa Israeli hivi: utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Ya Mungu anatukataza tusiige watu wa mataifa. Tumeokoka, tumekuwa wana wa Mungu.
Tunaitwa wana wa Mungu. Kuitwa mwana wa Mungu ni lazima ukuwe umekubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Unaishi maisha ambayo ni ya utauwa, ya kumpendeza Mungu. Maisha ya haki, maisha ya righteousness, ya maisha ya haki, utakatifu na ukamilifu. Na huyo Roho ndio anatukamilisha sisi wote. Yes. Unapokubali, si tu eti haujakubali alafu anakukamilisha. Unapomkubali akuongoze na akukamilishe, hakika itakuwa hivyo. Ninaongea hivi kwa sababu nina machungu na watu ambao wanaanza vizuri alafu wanamalizia na mwili. I don't know why. Sijui kwa nini. Erica from the start ndiyo Mungu alimuokoa, sikatai. Lakini huyu mwanadada alikuwa atafute mchungaji ambaye ni mtumishi wa Mungu aliye hai, akae chini ya mchungaji, alelewe mpaka sasa hivi, mchungaji ambaye anajielewa, sio tu mchungaji bora mchungaji. Mchungaji bora na sio bora mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwasomee Wagalatia. Kabla niende kwa Wagalatia, wacha tu nisome Yohana wa kwanza sura ya 3. Maana kila andiko la Mungu lafaa kwa mafundisho. Yes. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Yes, Mungu hana dhambi. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Yes, ukitenda dhambi hukumuona Kristo, hukumtambua. Ya ndio maana wengine wanainuka tu like hawajalelewa na watumishi, alafu huyu mtu anaanza kufanya mambo yake, mwisho hapo anakuja sasa anaanza kuonyesha true colors zake. Huyu ni mtu ambaye amefuatiliwa, narudia na kurudia. Sasa watu wa mataifa wakimuona hivyo watataka kuokoka kweli. Huyu mtu anaweza simama mbele ya watu akataka waokoke na anafanana na mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Yafaa tuwe na utofauti wapendwa katika Kristo. Hata ukiapproach mtu wa mataifa aone, yani huyu mavazi yake ako sawa, vile anaongea yuko sawa, matendo yake, hata vile tunamuona kwa videos akipost mitandaoni, akifanya mambo yake yamenyooka. Si yule mtu ambaye mtu ana question, huyu anaweza kuwa ameokoka kweli ama kuna roho ambaye inamtumia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Wagalatia 3 mstari wa kwanza. Paulo anaambia Wagalatia, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliweka wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlimpokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mumekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure. Ikiwa ni bure kweli. Mtume Paulo anaongelesha Wagalatia, yani anafeel uchungu like hawa watu wameanza vizuri na Mungu, mbona wanamalizia na mwili? Pia inamuuma. Wewe ni mtu ambaye ulikuwa unatumikishwa na wachawi, ulikuwa unatumikishwa na falme za giza. Mungu amekuokoa, amekukomboa, na tena waanza kuonekana kama mjinga. Unaona, unaanza kumalizia na mwili, like kila kitu ambacho unafanya kinaanza kukua na questions. Yes, watu wakikuona wanaanza kuquestion, huyu ni mtu ambaye ameokolewa kweli? Huyu ni mtu ambaye ana Kristo kweli? Hata huyu mwanadada Erica anaonekana na Patience Ozokwo, yule actress wa Nigeria, mwenye anatokea kwa tamthilia ama ni filamu za kidunia hizi. Ya pana ushirika gani kati ya giza na nuru? Hamna, si ndio? So kuna watu ambao Mungu anakuwa amewaacha kitambo na watu wanadhani bado ni watumishi wa Mungu. Yes. Ndo maana ni muhimu sana kuomba Mungu akufunulie ni mtu yupi unafuatilia, kama angali amesimama na Mungu kweli ama aliasi. Kama ameasi, jitenge na huyo mtu kwanza. Uombe sana. Kama Mungu atasikia akujibu, ambadilishe ule mtu. Na ule mtu yafaa pia penye yako asikie maonyo na aombe. Maombi yake ndio yatasikika na maombi yake ndio yataweza kufanya Mungu amuokoe. Si tu eti watu wanamwombea huku ukuda anafanya mambo yake, anaendelea kufanya mambo ya uovu, na maasi na makufuru na dhihaka. Hapo Mungu atamwadhibu vibaya. Bwana Yesu asifiwe. So tuwe makini na vitu ambavyo tunaanza kuvifanya. Umaarufu uko na tutakufa tuuache hapa duniani. Pesa ziko na tutakufa tuziache hapa duniani. Matendo yako mazuri ndio yataenda na wewe, ya matendo yako yatakufuata. Tukisoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 14 mstari ule wa 13, neno linasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yako yatafuatana na we mpendwa. Ukuwe mzinzi katika hii dunia, hivyo hivyo vitu vitafuatana na we siku ya mwisho. Utaenda kuhukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni huo umaarufu unakuhangaisha, unataka upate pesa, umaarufu, ukuwe mtu mkubwa, usahau Mungu, Uanze tu kujishughulisha na tamaa za mwili, uanze tu kujishughulisha na anasa za mwili, Uanze kufanya jinsi mataifa wanavyofanya kwa sababu tu ya pesa na umaarufu. Matendo yako yatakufata. Matendo yako yatakufata mpendwa, siku ya mwisho. Ninaongea nina uchungu, ninaongea nina huzuni mkubwa kuwa watu siku hizi wanafata umaarufu, Wanataka vitu ambavyo vitawafurahisha, wanataka kuingia katika anasa za dunia ili wajifurahishe miili na kumwacha Kristo. Mtume Paulo anaambia Wagalatia kuwa mmekuwa wajinga kiasi hiki, Mmekuwa wajinga kiasi hiki, yaani mlianza na roho, mnamalizia na mwili kwa nini? Mnamalizia na mwili kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha mwisho Ufunuo wa Yohana sura ya 22 mstari wa 11, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Bwana Yesu asifiwe. Ninakushauri tuwe mtakatifu, zidi kutakaswa na Bwana, zidi kuomba Mungu akutakase, zidi kulilia Mungu, zidi kukaa katika utakatifu, zidi kukaa katika haki, ukamilifu na Mungu, mwisho utaweza kumuona. Neno bado linatuambia bila utakatifu hauwezi kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiomba bila utakatifu hauwezi muona. Ina maana hata hutasikia sauti yake. Utakuwa tunaishi kwa taabu, dhiki, vilio, kukataliwa, kukata tamaa. Yaani vitu vitakuwa na kama hivyo. Lakini ukimsikiza, ukikuwa mtakatifu na uzidi kutakaswa, uzidi kufanya haki, hakika Mungu utamuona siku zote na mwisho utaweza kuingia katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. So mimi nawashauri tu wa msifate fedha, itakufaidi nini ukipoteza nafsi yako na kupata ulimwengu mzima, Itakufaidi nini? Usiangalie vitu ambavyo vina glitter ukataka kuvifata na mwisho ukapoteza nafsi yako. Not everything that glitters is gold. Sio kila king'aacho ni dhahabu. Kuna zingine zinakupeleka katika uharibifu wa milele. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Iko njia ionekanayo sawa machoni pa mwanadamu, lakini mwisho wa njia hii ni mauti. Tujihadhari. Hata kama huoni mambo yanaenda, usiingie mahali pengine eti oh, nikupeleke kwa mganga akusaidie, oh, sijui leta pesa fulani nianze kukutengenezea vitu ziende sawa. Mimi Mungu kwanza alinikataza mambo ya kutaka umaarufu wa haraka, sijui kuonekana, kujulikana kwa haraka. Alisema kila kitu kinaenda polepole. Yeah, kila kitu kinaanza step by step. Kuna kushindwa, kuna tena kuendelea, kuna kupita, kuna kuanguka, yes, kuna kupata, kuna kukosa. Yaani kila jambo lina wakati wake. Kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wa kufurahi na kulia, kuna wakati wa dhiki na kusherehekea, kuna wakati wa kusherekea. So mimi ningependa tu kuwashauri Wakristo wenzangu katika Kristo, ndugu zangu katika Kristo, Bwana anapokuja na ujumbe tuutilie maanani. Yamkini kuna wengine wengi tu ambao wameanguka kwa sababu ya anasa za dunia. Wengi wameanguka, Mungu amewaondokea kabisa, kwa kufata anasa za dunia, kwa kufata mambo ya dunia. Wanadhani wana Mungu bado, kumbe huyo shetani Ibilisi adanganyaye ulimwengu ndio ametawala kwake. So anaona tu mambo yanazidi kuendelea vizuri, yanaendelea.
Wajua shetani huwa anakurush, unapata kila kitu chenye unataka, unapata hiki, unapata kile. As long as anaona unamtumikia, as long as ameona huyu atabaki tu kwa sababu ya 1 2 3, anaanza kukutumikisha kwa kazi, upate vitu haraka haraka, upate vitu huku na kule, yani akutumikishe, uzoe pia nafsi upeleke kwake, hivyo ndio huwa anafanya kazi. Wewe unadhani tu niko na Mungu naendelea, kumbe hata Mungu ashaanza kuacha, hata ajui habari zako sai. Kwa sababu gani? Dhambi zako zimekuwa nyingi, kwa sababu uovu wako umezidi na bado unaendelea kufanya huo uovu. Tamaa za mwili ndio zinafanya wengi tunaanguka, wengi tunaasi, tunaacha kutii Mungu, tunaacha kufanya mapenzi ya Mungu, tunaanza kutii muovu na kufanya yale ambayo yanapendeza Lucifer. Tunaanza kumkufuru Mungu, tunaanza kudhihaki Mungu, tunaanza kuona kuwa Mungu hata mambo yake huchelewa. So unaanza kufanya tu vitu ambavyo vina ushawishi, ambavyo vinatoka kwa ibilisi ili mambo yako yaende. Ndio at the end of the day unapata watumishi waliokuwa tu wazuri walianguka na kuanza kuingia kwa occultic things. Wanaanza kujihusisha na occultic things. Yaani nikisema occultic things, wanaanza kuchukua vitu vya kichawi kuvitumia katika kazi zao ili ziende. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu. Hapo nimemaliza, unless mtu ako na swali atauliza, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu nitaweza kujibu. Amen.